Naitwa Dr. Chris Mauki. Hii ni saikolojia katika maisha ya watu na saikolojia inayogusa kila mtu na kila kiumbe katika kuhakikisha tunabadilisha fikra na kuboresha maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Katika maeneo matano ambayo wengi mnafahamu, kila video iliyoko huku inahusika katika haya maeneo matano: ndoa, mahusiano, familia, malezi na maendeleo yako binafsi. Uja subscribe? Yes, bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe. Umesha subscribe? You're at home. You are a family. Wewe ni mwanafamilia wa hii familia ya kubadilisha fikra. Asante sana na kushukuru mno sana. Wengi mnajua kabisa sasa hivi familia yetu tumeshafika more than 100 subscribers, tuko zaidi 200,000 sasa na kitu, na tulishapata ile plaque ya YouTube mwaka jana, mambo yalikuwa mazuri kabisa. Sasa hivi mimi na wewe tunaitafuta gold plaque ya watu milioni 1. Ukimuita yule na yule na rafiki yule na yule, ninakuhakikishia tutapata gold plaque. Ushindi ni wa kwetu wote, kwa sababu wote tunatamani kujifunza. Faida tano za kujiwekea malengo. Hili ni somo la personal development au maendeleo binafsi. Mara nyingi umesikia kwamba ni vizuri uwe na vision, ni vizuri uwe na maono. Mara nyingi umesikia kwamba ni vizuri ujiwekee malengo, ni vizuri ujali muda. Mara nyingi umesikia kwamba usipoweka malengo huwezi kufikia maisha yako, usipoweka muda malengo yako yanakuwa useless. Umeshasikia mara nyingine wanasema kwamba if you don't plan you plan to fail na vitu kama hivyo. Lakini naomba leo nikupe faida. Yamkini ukizielewa faida utaweka focus kwenye kuweka malengo yako. Faida za kuweka malengo. Na malengo haya sio malengo lazima yawe makubwa sana, sio lazima yawe tu ya biashara, ni kokote. Whether we ni kijana, malengo ya kuoa, malengo ya kusoma, we ni mwanafunzi, malengo ya kufaulu, we ni mzazi, malengo ya malezi, malengo ya biashara, malengo ya kuinvest, malengo ya ujenzi, malengo ya kila kitu. Everything you do, you're supposed to have goals. Kila kitu unachokifanya unatakiwa uwe na malengo. Faida zake ni nini? Faida namba 1, malengo yanakusaidia kufocus. Wengi tunashindwa kufocus, wengi tunashindwa kuweka akili na mkazo kwenye unachokifanya kwa sababu hauna lengo. Kwa hiyo unatapanya energy zako, unatapanya pesa zako, unatapanya akili yako na mkazo wako wa akili kukosa kuweka kwenye kile unachokifanya. Mwisho wa siku hukifikii au unakifikia nje ya wakati kwa sababu umekosa kufocus. Kwa hiyo unapoweka malengo yanakufanya uache kile na kile na kile na kile, uweke mawazo hapa. Mfano, unasema ninajenga na natamani by mwezi wa 12 niwe nimehamia. Utapunguza michango, utapunguza safari, utapunguza kunywa na kula vya anasa, kwa sababu unaweka energy yako ya nguvu na fedha katika kile kitu ili mwezi wa Disemba uingie kwenye hiyo nyumba. Malengo yanakupa kufocus. Faida ya pili, malengo yanakusaidia kujua unakotaka kwenda. Malengo yanakusaidia kujua unachokitaka. Una malengo ya kujenga, unachokitaka ni kwamba by September nipaue. Yaani vyovyote ninavyofanya, nachokitaka mimi nione nyumba yangu inapaa. Sio lenta, sio usafi, sio leveling, sio kununua gari. Nachokitaka na kukitamani, macho yangu yakione ni by mwezi wa 9 kuona paa. Kwa hiyo itakupa kufocus, itakupa kusave, itakupa kujali muda, itakupa kukimbizana na pesa, kwa sababu kuna kitu unachokitaka kukiona. Na kwa nini unachokitaka kukiona? Kwa sababu umekiwekea malengo. Nataka by mwaka ujao niwe nimeoa. Unataka kuona una familia, unataka kuona una mke. Ukiweka lengo inakusaidia kujua unachokitaka. Kwa kushindwa kujua unachokitaka, utataka chochote na wakati wowote na kokote. Mwisho wa siku huwezi kufanikiwa. Faida ya tatu, malengo yanakusaidia kuona fursa. Wako watu wengi sana tunashindwa kuona fursa kwa sababu hatuna malengo. Nitakupa mfano. Wakati ambapo unaweka lengo la kupata kazi, ndipo wakati ambapo unaona matangazo ya kazi. Ndipo wakati ambapo unasikia story za serikali na ajiri, TAMISEMI na ajiri, shirika la afya lina ajiri, mashule yana ajiri. Kwa nini? Kwa sababu law of attraction inaonyesha jinsi ambavyo ndani ya akili yako ukiweka lengo, lile lengo linavuta fursa, linazivuta uonekane. Ni sawasawa na kipindi ambacho una lengo la kununua gari, unataka kununua Premio. Utakuja kujigundua ukishaweka lengo la kununua Premio, Ndio wakati ambao unaanza kuziona Premio barabarani, unaanza kuona kama kila mtu ana Premio, unaanza kuona zote za E na D. Kwa nini? Kwa sababu lengo uliloliweka lina ile law of attraction inavuta vitu kwenye mind yako vinavyofanana na ulichokiona, kwa sababu umeshakiregister kwenye akili yako. Unaanza kuona fursa za kile kitu unachotamani. Ukiweka malengo ya kilimo, unaanza kuona kwenye TV matangazo ya vilimo, unaanza kumuona Rais Mheshimiwa Bashe ndio unamuona zaidi akiongea mambo mengi, kwa sababu ndani yako fursa zimefunguliwa na malengo uliyoyaweka kwenye akili yako. Faida ya nne, malengo yanakusaidia kumaanisha. Let me tell you, you will never commit yourself if you're out of goals. You will always commit yourself if you are in the goals. Kama uko ndani ya malengo, utaweka commitment. Umesema natamani kumuona mtoto wangu anakuwa rubani. Naomba nikwambie, utatafuta hela. Piga ua garagaza, tafuta mchana na usiku, kwa sababu unataka kuona mtoto wako anakuwa rubani. Kwa hiyo utamaanisha kwenye saving, utamaanisha kwenye discipline, utamaanisha kwenye hichu, kwa sababu unataka kumuona mtoto wako anakuwa rubani. Kama lengo lako liko vague, liko limetapakaa tu, mimi nataka kuona mtoto wangu anakua. Wewe issue yako ni kukua tu kimwili. Kuna vitu ambavyo hutojicommit, utahakikisha tu anakula. Weka lengo lako liwe specific, unataka kumuona wapi, unataka kuona nini. Utajikuta ndani yako automatically una commitment, automatically unamaanisha. Kwa mfano umejiwekea lengo, nataka by mwezi wa 12 niwe nimepunguza kilo 3. Ukishaweka hilo lengo, utajikuta una watch out kula kwako, unaamka mapema kufanya mazoezi. Kuna namna ambavyo unajiangalia, unajichunga kwenye vitu vingi, kwenye dieting na kwenye mazoezi na kwenye vitu vingine. Kwa sababu gani? Ndani yako una commitment ya kufikia Disemba uwe kilo 3 zimetoka. Sasa wewe unataka kupungua uzito, hujajiwekea lengo. Lini? Nini kifanyike? Hujali. Vyakula vikiwa hapo unagonga, vyo vyote unagonga. Mili yetu itapunguzwa, tutapewa mili mipya mbinguni. Hujali chochote. Mwisho wa siku hufikii lengo lolote. Unasema tu yani mimi natamani kufanya uzito, yani mimi, yani uzito huu, yani mimi, lakini huendi kokote kwa sababu no commitment. Kwa nini huna commitment? Hujaweka lengo. Faida ya mwisho ya tano, malengo yanaibua nguvu iliyoko ndani yako. Naomba nikwambie, kuna watu ambao hatukuwahi kujua kwamba wana potential mpaka walivyoweka lengo. Kuna watu ambao hatukuwahi kujua kwamba wanaweza wakanunua gari ndani ya muda mfupi, ni mpaka alivyosema nataka kudrive by muda fulani. Aisee, akapambana akafikia pale. Kuna watu ambao hawakuwahi kujielewa kwamba wanaweza kufanya. Nilikuwa naongea na dada mmoja, rafiki yangu yuko mkoani, alikuwa amejenga nyumba yake, akaniambia, Mauki, niko very much determined, nataka by mwezi fulani niwe nimetengeneza fence. Kipato changu ni kidogo, akiruhusu nitasave tu taratibu, lakini natamani sana kuona watoto wangu wananiona niko ndani ya fence. Mimi ni mama single parent, natamani watoto wangu wacheze ndani ya fence yao. Ule muda alioweka na akaniambia, nikamwambia, my dear sister, make sure unaweka commitment yako na kutafuta fedha na kusave, na mimi nitashiriki kwenye kuhakikisha tunamwomba Mungu akusaidie. Kabla ya ule muda, hata nusu ya ule muda haujafika, akaniambia, Chris, nimemaliza kuweka fence. Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu malengo yanaibua nguvu iliyoko ndani yako. Anakwambia sikujijua na nguvu ya kusave kiasi hichi, sikujua na nguvu ya kupambana kiasi hichi, nimeweka fence, sina deni na mtu na wala sijakopa. Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna uwezo uliolala, uliokuwa unasubiri kuwekewa lengo ili uibuke na kufanya kazi. Hizi ni faida ambazo zitakusaidia kwenye kuweka malengo. Kwa hiyo nakupa kiu ya kuhakikisha everything you do unajiwekea malengo. Naitwa Dr. Chris Mauki.